Umetumia milioni ngapi kununulia mume wako BODABODA hii?
Hii ni milioni kama 3 au 4 kasoro. Nilimwahidi tu kwamba tulikuwa tumewekeana kama ahadi fulani, nikamwambia ikishinda nitakununulia BODABODA. Jamani, hizi hapa anaringa anatamba, mangu njoo kama ipo karibu na mimi.
Kariakoo, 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 Kariakoo. Oya, chap tondoke, chap tondoke. Naona moja kati ya watu nadhani walikuwa wanamuita Mayele. Sasa sijui, nadhani yeye atakuweza kutuelekeza kwa nini wanamuita Mayele. Brother, kwanza mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
I say fresh kabisa. Kwa nini watu wanakuita Mayele?
Ni vile tu nimekuwa shabiki wa Mayele kindakindaki.
Unaweza kutetema kama Mayele?
Kiasi chake, unajua ile kazi ambayo tutakao ifanyie mazoezi kidogo, sio jambo ambalo linakuja tu.
Hebu waonyeshe kwanza kutetema inakuwaje.
Si kama hivi.
Wanasema eti mkitetema hivyo mnatikisa maziwa, ni kweli?
Haiwezekani. Hayo ni mabega yanacheza kwa kupokezana, sio kutikisa maziwa.
Kweli? Leo nadhani mmekutana na Mungu. Una nini la kuweka hapo?
Mi nachoona hapo kwa Namungo hapo tunawafunga tu goli 2-0 zinawatosha. Goli la pili sija atanifungia, nadhani Mayele mwenyewe au Aziz Ki.
Aziz Ki? Na unahisi leo mnatoka ngapi leo?
2-0, 2-0.
2-2. YANGA mkitoka hapa mnaenda kukutana na nani tena?
Sijaangalia vizuri kwa makini, sijafuatilia, lakini najua na imani mechi inayofuata itakuwa nyepesi zaidi ya hii.
Yanga wewe?
Mi Simba.
Wewe ni Simba? Leo lakini YANGA ameshinda.
Kama wameshinda sijui, sijaangalia mpira leo.
Lakini kwa nini unaogopa kamera? Umeona kamera umekimbia.
Sijai kuona kamera, ndo maana mara ya kwanza.
Leo ndo umeona kamera mara ya kwanza?
Naionaga kwenye TV.
Unaonaga tu vitu kwenye TV. Leo unahojiwa kwanza kuhusu mechi ya leo.
Kuhusu nini?
Leo naona YANGA leo ameshinda.
Nawatakia ushindi mwema.
Hivi unaipenda YANGA?
Sipendi.
Kwa nini uipendi YANGA?
Aka sitaki. Mimi na ingekuwa Simba ningeenjoy.
Una nini la kumwambia? Unamkubali mchezaji gani wa Simba?
Siwajui mimi hata. Mimi ni mshabiki lakini siwajui.
Wajui mchezaji hata mmoja?
Meddie Kagere nilikuwa namkubali lakini katoka Simba kaenda sijui wapi.
Kagere. Ulikuwa unamkubali Kagere?
Ndio.
Kitu gani cha Kagere ulikuwa unakikubali?
Mchezaji wake tu alikuwa anajituma.
Alikuwa anajituma. Labda sasa una nini la kumalizia? Unahisi kwa nini Simba kwa sasa hivi ligi imeshika namba 3? Kwa nini Simba mko namba 3 jamani?
Sijui sasa hapo.
Hivi kuna shida gani Simba?
Sijajua sasa.
Au ukosefu wa Haji Manara kwenye game ya mpira kwamba imesababisha Simba na wenyewe haiwezi kufanya vizuri?
Labda ni wao wenyewe. Sio kusema kwamba ni makocha au nini.
Hivi ni tubadilishe nini ili tuweze kuendelea kushinda Simba?
Kujituma tu ndo kitu cha msingi.
Kabisa. Dada amejaribu kumnunulia mume wake BODABODA na kumwambia kwamba leo atashinda, YANGA lazima washinde. Kwanza ulikuwa unajiamini nini kununua BODABODA hii?
Nimependa tu kununua.
Umetumia milioni ngapi kununulia mume wako BODABODA hii?
Hii ni milioni kama 3 au 4 kasoro.
Leo hii umespendi milioni 4 kwa sababu ya mechi ya YANGA na Namungo.
Ndio. Ndio.
Kwa nini uliamua kumnunulia mume wako BODABODA? Kuna kitu gani ambacho ulikiona?
Nilimwahidi tu kwamba tulikuwa tumewekeana kama ahadi fulani, nikamwambia ikishinda nitakununulia BODABODA, akawa amini. Sasa nimemnunulia BODABODA mume wangu kwa sababu ameshinda.
Unaonekana una mapenzi sana.
Ndio, kwa sababu nampenda sana mume wangu, hamna mwingine zaidi ya yeye.
Ya huyo mwanaume unaonekana kuna vitu fulani hivi anakupa amazing.
Lazima kwa mke na mume lazima.
Kwa mke na mume lazima. Kuna baadhi ya watu hawaamini katika mapenzi. Wewe leo hii umethibitisha upendo wako kumnunulia mume wako BODABODA. Wako wengine wako tayari kwamba wasimnunulie mwanaume chochote. Unawaambia nini?
Cha kwako lazima ukiamini, hata kama kina udhaifu lazima ukifanyaje ukitengeneze wewe mwenyewe kama mwanamke. Kama mimi nilivyomtengeneza mume wangu nampenda, ndio maana nimemnunulia BODABODA.
Umeamua kumnunulia BODABODA. Mapenzi.
Mapenzi hayo.
Mahaba.
Shara.
Of course niko na moja kati ya dada mtu nadhani atakwenda kumwambia kwa nini unahisi ya kwamba Dada yako ameamua kufanya kitendo hichi. Unahisi kwa nini dada yako ameamua kufanya kitendo kama hichi?
Ameamua kumuonyesha upendo wa dhati.
Wako baadhi ya watu hawaamini katika mapenzi sasa hivi, lakini tumeona dada yako ameamua kufanya hiki kitendo kama hichi. Unahisi kwa nini dada ameamua kumnunulia mume wake BODABODA? Na hii ni zaidi ya milioni 3 katumia.
Kweli katumia zaidi ya milioni 3. Kwanza mimi nashangaa kwa nini ametumia kiasi hicho cha pesa cha kumnunua mume wake BODABODA.
Kwa nini uliamua kununua labda? Unahisi kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Mimi hapo sijajua, labda mnaweza mkamuuliza yeye kwa nini amefanya kitendo kama hicho.
Ulishai kupenda wewe? Ulishai kupenda mwanaume?
Nishawahi kupenda ila.
Nini kilitokea labda siku kwa mwanaume, labda wewe uamini katika mapenzi? Kwa mapenzi hayo uliamua kuyafanya, unaambiwa nini Watanzania?
Cha kumwambia tu ni maisha marefu. Hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Wewe na mume wako mmeshafunga ndoa tayari?
Bado ila tupo kwenye matarajio.
Uko katika matarajio.
Ndio.
Dada aliamua kumpa mume wake BODABODA baada ya ushindi wa Yanga na Namungo. Unahisi ya kwamba Tanzania inatakiwa ijifunze nini kutoka kwenye stori yako?
Sijajua, ila mimi kwangu ni upendo kwake.
Upendo.
Ndio.
Wewe unashabikia timu gani?
Mi Simba.
Simba.
Ndio.
Lakini umeamua kumpa mume wako Yanga leo BODABODA. Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Hamna utofauti, zile ni timu tu. Ila upendo kwa sababu itatusaidia mimi na yeye, sio timu.
Una nini? Hebu mwambie mume wako maneno mazuri ya upendo, anakuangalia sasa hivi.
Mimi nachomwombea tu maisha marefu, nampenda kama mkake. Nitazidi kumpenda mpaka pale Mungu atakapotoa uhai wangu.
Kwa majina wewe labda unatambulika kama nani?
Mimi? Mi atu.
Atu. Na mume wako anaitwa nani? Au umemhifadhi?
Wangu.
Lazizi wako. Chibaba.
Ni baba huyo.
Hatari.
Ndio hivyo.
Hatari. Yaani nimeshindwa kuelewa.
Kwani uelewi? Ndio hivyo, imeshatokea.
Huyo Chibaba amekufanya nini jamani Atu?
Sio kusema amenifanya nini, labda
Mnaambiwaga eti umewekwa kwenye chupa. Atu, kweli umewekwa kwenye chupa?
sijamweka kwenye chupa wala sijaniweka mimi. Ni upendo tu.
Upendo. Wako baadhi ya watu sasa hivi eti waamini katika upendo, katika mapenzi.
Unajua asilimia kubwa katika si wanawake au wanaume tulishakalilishwa kusema kwamba fulani akitenda jambo moja basi tutawachukia wote. Unanielewa? Kupenda sio maneno, labda ni ndani ya moyo. Ndio upendo unapotoka, ila sio mdomoni.
Atu. Atu.
Jina
Unahamasisha watu waendelee kupenda bado.
tutaendelea kupenda, nami pia nilitendwa, lakini sasa hivi nimempata anipendaye. Ndio hivyo.
Unamwambia nini Lazizi?
Nampenda tu.
Lazizi wake. Na wish nione kwamba hebu kwanza waonyeshe Watanzania funguo.
Jamani, hizi hapa. Anaringa, anatamba. Mangu njoo kama yupo karibu na mimi. Wewe.
Oya, chap tondoke, chap tondoke.